Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Hao unaoona hapo sio ukasema kwamba ni watu ambao wanaandamana. Hapana. Hao unaoona hapo sio kwamba hawana sehemu pa kwenda. Hapana. Hao unaoona hapo ni mashabiki wa klabu ya Yanga mara baada ya kunywa supu asubuhi ya leo pale katika mitaa ya Jangwani, mapema kabisa wameanza kufanya jogging kuelekea kule kwenye makao makuu yao, ambapo hapo inaelezwa ya kwamba tayari wameshakunywa supu yao kuelekea siku ya kilele cha siku ya wananchi. Hayo yote yatakwenda kujiri, utaweza kushuhudia hapa hapa ndani ya Winner Media. Lakini taarifa kubwa ni kuhusiana na nyota wa klabu hiyo Stephane Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli ambao inadaiwa kwamba wanaondoka. Kwa nini Yanga imeweza kuwaruhusu waondoke? Utakwenda kujua sababu kubwa ni ipi. Bana, pia ni kusisitiza kwamba kama bado hujasubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe. Bana, ukizungumzia matamasha makubwa ni kuhusiana na kilele cha wiki ya Simba ambapo na kilele cha siku ya wananchi, moja kati ya matamasha makubwa Tanzania hapa kwa sasa. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga huku kuna sherehe, unaambiwa ladies and gentlemen, nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa wote mliokuwa mkifuatilia malipo ya tiketi ya tamasha. Sasa unaambiwa klabu ya Yanga imeweza kumaliza tiketi zote ambazo walizokuwa wakiweza kuziuza kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye tamasha la kilele cha wiki ya wananchi katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium ambayo inachukua mashabiki takriban 60,000 ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, ambapo wenyewe wanakuambia kwamba wanahitaji kuweza kuingia pale uwanjani kwenda kulijaza nyome hilo. Unaambiwa haifiki 2026 Rais Samia atakiita kikosi cha Yanga Ikulu tukashiriki na kombe la Afrika. Sisi ndio tutakuwa klabu ya kwanza Tanzania kuleta kombe la klabu bingwa Afrika hapa Tanzania. Manara akiweza kuzungumza hivyo juu ya hicho ambacho kinachoendelea kwa sasa. Lakini zile taarifa za kwamba Kibu Denis anatua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kama vile zimeweza kufa ghafla tu, unaona bana. Taarifa hizo kweli inaelezwa kwamba za ndani ni kwamba mwamba Kibu Denis alikuwa ana mpango wa kuweza kudondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kilichokuwa kinambana ni mkataba ambao aliweza kusaini na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo akawa anatafuta namna ya kuweza kuachana na uongozi wa klabu ya Simba, lakini ngoma ikawa ngumu, akatafuta sababu ya kwenda Ulaya kwenye majaribio kwa inavyoelezwa za ndani hizo, lakini na kwenyewe mambo yakashindikana baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kushitukia dili hilo na kuweza kugoma mchezaji wao acheze kwenye klabu hiyo. Hivyo basi wakamtaka mchezaji aweze kurudi nyumbani hapa Tanzania. Taarifa kutoka wakala wa winga Kibu Denis, Carlos Mastermind amesema ya kwamba Kibu Denis hajafanya majaribio ingawa klabu ilimwalika kwa ajili ya majaribio. Klabu zilianza mazungumzo kwa lengo ya kufanya biashara, mchezaji auzwe moja kwa moja. Biashara ya fezi ya kwanza imeshindikana na mchezaji alipaswa kurudi kwenye klabu inayomiliki ambayo ni Simba Sport Club. Simba na Kristiansund zitaendelea kuwasiliana kama watakubaliana. Taarifa kutoka kwenye klabu zote mbili. Tunashukuru Simba na kocha kumpokea mchezaji kuanza mazoezi rasmi. Kwa hiyo sasa hivi inavyoelezwa, Kibu Denis yupo kambeni na wachezaji wenzie wakijiandaa kucheza Wakijiandaa kuweza kwa ajili ya mechi ya kirafiki. Simba kwa Kibu hawajiwezi, hawapindui, anaweza ageuza anavyotaka yeye. Hiyo ni moja kati ya kauli ya mdau akiweza kuzungumzia kuhusiana na kile kilicho tokea. Anasema ya kwamba mimi na Yanga kuliko mtu yoyote yule, kipindi nipo Simba tulipokuwa tukifunga Yanga nilikuwa naumia mno hadi nazimia chooni. Unaona bana, hiyo ni kauli ya Haji Sunday Manara akiweza kuzungumzia kile kilichokuwa kinatokea wakati huo yuko Simba, wanapokuwa wakiifunga Yanga, nini ambacho huwa kilichokuwa kikiweza kujiri, alikuwa anajisikiaje, pengine ndio ameweza kukizungumza kwa siku ya leo. Twende kwenye pointi yetu kuhusiana na wanaoondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga pindi ambapo dili la fedha ambalo litakamilika ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Inaelezwa kwamba hapo kwamba klabu ya Yanga mapema kabisa walisema kwamba wenyewe ili kumuuza mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki inapaswa kwa timu ambayo inamhitaji waweke zaidi ya shilingi bilioni 2.7 ambao ni sawa na dola milioni 1, ambao hapo sasa wanaweza kiroho safi wakamruhusu aondoke ndani ya kikosi hicho. Lakini hapo nazungumzia Wydad Casablanca wenyewe walitoa milioni 800, lakini Yanga wakaiweka pembeni wakasema kwamba hicho kiasi ni kidogo sana, akitoshelezi kwa mwamba huyo kuuzwa hivyo. Sasa unaambiwa baada ya Yanga kuweza kuweka kambi pale Afrika ya Kusini na kuweza kuonesha ubora mkubwa kweli kweli, inaelezwa kwamba kocha Nabi ameweza kushawishi uongozi wa Kaizer Chiefs, matajiri yao wa Afrika ya Kusini wameamua kuvunja benki na sasa wanahitaji nyota wanne, wawili kutoka katika klabu ya Yanga ambao ni Stephane Aziz Ki pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Inaelezwa Kaizer Chiefs wamedhamiria kurudisha ufalme wao Afrika ya Kusini, ambapo kocha Nasreddine Nabi ameahidiwa kupewa kila mchezaji amtakaye kwenye dirisha hili la usajili. Wamiliki wa Kaizer Chiefs Motaung wamevunja benki. Unaambiwa hawa ni baadhi ya wachezaji ambao Nabi anawataka, ambapo ni Prince Mpumelelo Dube, mshambuliaji huyu ambaye ameonekana kuvutiwa naye kutokana na staili yake za uchezaji pamoja na namna ambavyo amekuwa ni mtu ambaye anaweza kutengeneza nafasi za kufunga mwenyewe. Lakini pia amemtaka Stephane Aziz Ki aweze pia kuwa ni sehemu ya kikosi chake kutokana na ubora ambao amekuwa nao ndani ya kikosi chao. Pia wanamhitaji hapa nazungumzia Fiston Mayele. Klabu ya Kaizer Chiefs imeanza mazungumzo na klabu ya Pyramid kwa ajili ya kuhitaji saini ya mshambuliaji wao ambao ni Fiston Kalala Mayele kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu ndani ya kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao. Lakini taarifa nyingine inasema kwamba Willy Essomba Onana sio tena mchezaji wa klabu ya Simba baada ya kumsajili golikipa Musa Kamara na mpaka anakwenda Egypt akujua kama ataachwa na klabu hiyo. Viongozi wa Simba wamefikia maamuzi hayo baada ya golikipa Ayubu Rakledi kuumia na Onana atauzwa kwenda Uarabuni. Na unaona bana, kwa hiyo Ayubu alikuwa akamaliza mkataba Simba akaongezewa mwaka mmoja, hivyo imekuwa ngumu kuuvunja mkataba huo.